Nice.
Yes, Kalushe.
Mbona sio kawaida yako kwa maeneo hii kula lunch?
Oh, Mr. Nice.
Yes.
Kwa kweli sio kawaida kwa kufika mahali hapo.
Isa leo jioni nimejisikia nije hapa kabisa, hata mimi nimeze mbili tatu hivi.
Anajishauri eti nguo zangu sijapiga pasi, sijui nini na nini. Unajua yeye ananichukiza.
Nini kinaendelea?
Ah, hakuna hata dada, nilikuwa tunamsaidia.
Mm. Hivi.
Hakuna hata, nilimsaidia tu.
Yo, unajua nyinyi wadada wa kazi mnanishangaza wakati mwamua. Amka. Nyanyuka. Majiregeza regeza tu. Wanakunyenyua miguu kama eh? Jamani.
Vipi mke wangu?
Kitanda umesha kikosa?
Hapana. Nilikuwa nakusubiria. Vipi?
Haya, nyanyuka ingia chumbani.
Naitia wapi? Kule kugeti.
Mama.
Poa.
Ah, vipi basi?
Siku mingi.
Siku mingi ndugu yangu.
Eh.
Eh.
Habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani poa kila.
Mko bien?
Ah, tuko salama.
Eh.
Yeah. Vipi, unaelekea wapi?
Ah, mie niko naelekea hapa hivi kushantie. Ah, ndio niko naenda ona wafundi kwa ngizi bako na tengeneza nyumba yangu.
Ah, hata mimi hivyo nilikuwa naelekea kazini.
Ambo?
Yeah. Lakini nilikuwa naomba tuzungumze baadaye.
Eh. Tuongee baadaye.
Yeah.
Saa ngapi?
Nilikuwa nataka majira ya saa 7 pale.
Saa 7.
Yeah.
Ah, unataka tuongelee wapi? Kanuni unataka?
Sasa mimi nilikuwa naomba basi nikutafute mimi. Kwa sababu wewe maybe hawezi kunipata kwa sababu uko busy busy hivi.
Unitafute. Hata na wewe pia uko busy. Unajua sasa unipigie simu.
Basi takupigia.
Eh.
Ila jitahidi basi majira ya saa 7 tukutane.
Saa 7?
Yeah.
Saa 7. Ah, saa 7. Ndajitahidi.
Basi jitahidi, ni muhimu sana.
Eh.
Kwa sababu
Sawa, ndajikaza sana. Ila unipigie tu simu.
sawa basi.
Eh, acha kwanza niangalie wafundi pale.
Tuko pamoja.
Sawa kaka. Haya, sawa.
Ila basi jitahidi jamani.
Ah, sawa bila shaka.
Ni muhimu eh?
Muhimu.
Ya, ni muhimu sana.
Sawa, ndajitahidi.
Poa jamani.
Nishakuchelewesha.
Ah, bado hujachelewa sana. Karibu.
Sawa.
Ya. Vipi basi?
Poa.
Umekuta nyumba yako wanaiweka usawa?
Ah, nimekuta habafika mani.
Wajafika bado?
Eh, nimekuta habafika ila niwapigia simu, nimewaambia wajikaze, niko napenda nigie wiki inakuye nyumbani.
Okay.
Eh.
Hapo sawa. Sasa vipi utatumia nini?
Eh. Basi na mhudumu wapi?
Mhudumu nimeshampitia pale anasema anakuja.
Eh, mai tumsubiri.
Ya. Basi tumsubirie kidogo.
Hey, ndugu yangu, hiyo unaniambia ni kweli kabisa.
Mbona ni kweli tu dada.
Mimi nashangala.
Na iko saa niko na mahisia hisia tu. Sijui kama ni shida gani. Nilikuwa nimetoka tu kidogo mimi narudia hivi. Iko saa tano kweli nilikuwa ninaenda sikufika tena.
Mhm.
Nikarudilia mnjia. Sia kuta dada ya kazi na bwanangu.
Mm.
Iko namtosha migulu, kwa mtosha viato, shoksi, kuna mpandisha migulu kukochi. Njoo nini? Wewe unaniambia ni vya kawaida vile.
Hey. Hey. Usiniambie vile.
Asante.
Sawa, urakoze.
Kwani huyu bwana anapenda kuzungumza Kinyarwanda?
Antuka kabisa sana.
Ah, ndugu yangu, kwa sasa mimi nimekuchukulia kama ndugu. Na unapozungumza hili, yaani umenikumbusha mbali kidogo kitu ambacho nimekuitia hapa. Nimetaka tuzungumze kuhusu nyumbani kwangu. Unajua wewe siku hizi nimeshakuchukulia kama ndugu, rafiki mwema, yaani siwezi kuwa na jambo nikakuficha. Unajua shemeji yako nyumbani siku hizi kabisa, yaani simuelewelewe.
Unajua mpaka pale kote yangu mie si ya kuelewa.
Shemeji yako huyu mke wangu siku hizi yani hatusikilizani, yani hatupatane. Yaani mimi nikizungumza hii, yeye anazungumza ile. Alafu mimi nimemkosa siku hizi. Unajua mke wangu sasa hivi yani ni kama mtu anayechagua kazi ya boda alafu anaogopa vumbi.
Bon, kote yangu mie kwa ngizi najua shemeki. Si vile. Mimi najua ni mtu wa mzuri, mtu ana adabu. Na kweli kwa ile ngambo unaniambia se haumuelewelewi, anakuchanganya, anafanya vitu gani na vitu gani, unajua pale mimi si yakupata. Shemeki kwa mimi namjua mie kote yangu mie ni mtu mwenye anakupenda sana, eh? Anakuheshimu sana, eh?
Eti ananipenda?
Anakupenda kweli. Na mimi najua ndoa yako kwa sasa iko na furaha. Sasa ukishaanza niambia sio oh nini na nini vinaendaenda hivi.
Ndugu yangu, silolijua ni sawasawa usiku wa giza. Unajua, unakumbuka juzi tumekuwa pamoja hapo, tumekuwa tuna meza mbili hapo. Unajua mimi huwa nakuwa na tabia za kutumia chakula cha mchana nyumbani. Ile juzi kilichonifanya nije hapo nyumbani kabisa, kulikuwa hatupatani, kulikuwa dharura fulani ambayo ilikuwa akasema kwamba yeye anatoka anaondoka sijui nini. Mi hapo kabisa sijamuelewa, ndio maana ukaniona nimekuja hapo. Ila jana amesema kwamba ametoka, yaani ilikuwa majira ya jioni jioni, lakini kurudi yake karudi usiku sana, na hapo kabisa mimi naona kwamba labda kuna jambo. Basi kama mimi nimemkwaza, angeketi ananiambia kama kuna jambo mbaya ambalo mimi nimemtendea, angeniambia. Lakini hapo kabisa mimi simuelewi, ni kama vile ananinyanyasa yani. Eh? Yaani simuelewelewi, yani mimi nikizungumza hiki analeta kiake. Eh? Manake nyumbani hapo hatupatane. Yani hata huyu mfanyakazi wetu huyu, mfanyakazi wangu huyu ambaye nimeajiri, huyu binti Angel. Bwana, hapo kabisa yeye anaweza kuelezea mengi.
Mama eh.
Wechunga ndabakomesha na sina muburuza buruzaka ndamuburuza. Atashangala. Akosi kama iko mie.
Usiniambie. Maiki naiko tu sawa wangu. Hey.
Maana huko ni vile.
Mama, chini ya talo.
Ye?
Tena anaanza kujiona saa ngapi? Zero ere. Kusatakia ma zero ere, kusatakia mainere. Na mimi njo nani sasa? Chakula hapati. Zarasio naacha pale.
Usiniambie dada.
Sio musikie tu.
Mimi wangu iko tu pale na mahela hela zake, lakini mimi kuna mipango zangu pale.
Mm.
Wewe subiri take tile weriweri yake. Akipindana ule dada wa kazi.
Mm.
Ndakuonesha ndabashirika ndani pima bananijua, bananijuaka. Bananijua bien.
Acha.
Wechu.
Uoko nasema tu pale. Tu mimi nakujua mzuri sana.
Yeah.
Uko tu nasema.
Mie. Dada uchunga tu. Chunga utaona. Nitamuonesha. Haki ya mtu na mtu mpapasa miguu na sumba miguu na tia. Wangeona.
Ile ni wivu tu iko nakusemesha.
Wivu gani we?
Lakini ngoja nikwambie, badada ya kazi masiku kwa naye hangi mimi namuona ni mpole mpole mpole, jambo shemu, jambo shemu, jambo dada, me ile upole yake ile fanya naye hangi, fanya naye hangi, anawezi kukula bwana.
We. We. Inaweza kuwa kweli dada.
Eh.
Na mimi naona inaweza kuwa tu kweli.
Mm.
Ule dada ile upole yake ya sanyoka ile inaweza kuwa ni kweli.
Mhm.
Sasa subiri, natafuta tu kitu cha kufanya. Juu siwezi itika. Ule bwana nataka kama tu kwani kuna chikamata tu ovyo, mimi nampendaka tu.
Mm.
Juu kuna pesa zake. Anasaidia bakwetu.
Sasa akose mie niende juu naona fundi ananitumia hapa message. Ananiambia niende nifike kule kwa vitu vinakosea hapa. Sasa sijui kama wewe akose kingaliki hapa, mimi nikuache kidogo tu, mimi na wine mbio.
I know.
Eh.
Hata mimi vile nataka niwahi.
Eh.
Yeah. Nataka niwahi.
Haina shida basi, tumalizie basi.
Najua maswali mengine bwana.
Eh.
Basi mimi huwa natumiza kama kuniachia tu Mwenyezi Mungu afanye kazi yake.
Kweli ile ndugu yangu.
Ila basi tuone kisha kuwahi.
Sawa sawa.
Ifo nikwamie pale.
Yangi kwa mia pale kabisa.
Juu ni mpole kwanza, sinjo Profite kwa vi.
Tufanye ange mama.
Aya basi dada, tunaona tena.
Maki unaenda
Mimi nataenda, mimi nataka kutia kwa kunyumba. Nenda nika ule dada tu. Ule naye kama umwambie fanya kitu hawezi kifanya. Paka tu mwambie fanya hivi fanya hivi jielekeze. Hapa fanya ni mwambie atapiga hivi atafanya, nimpangie pangie kwanza.
umpangie. Okay.
Sawa ma chérie.
Sawa, unafaa pia ukia tuona.
Mzee karibu. Nena angalia kwa sababu jua lilamukia unaweza ukikalia huku hivi.
Sawa.
Sogeza hapa karibu. Basi. Ehe, niambia siku mabari za kule mjini. Basi tunabakia tu hapa tunaikala kunyumba tu hivi hivyo kule msenta.
Samahani kwa kusumbua kwa
Haina shida, jisikie huru tu.
ndio. Uko mwenye aliniadresia hapa sio uko na nyumba ya kupanga na kizuri mimi peke mnajionea nilisoma pale hivi nikaona ke ni kweli. Sasa mnakuya hapa tuone kama unauko katia pesa ngapi na kama tunaweza malizana ni hami hata leo leo.
Kijana, ule mwenye alikuadrese hakukosea, hapa ndio niko na nyumba ya kupanga. Na sipangishe kwanza weko na mafamilia, mimi napangisha wajeni.
Mimi nichomee peke kizi kwanza.
Maki huko moja uko na fomu ya wewe peke.
Chomee peke papa.
Unakomala. Ehe, so nyumba kwanza ndio ile pale nyuma yako.
Napoa. Hii tu.
Eh.
Na mzuri tu kize naonekana.
Eh. Kura iko mai na madushe ziko.
Na nyie wajene mlikuwa mnanawia mu nyumba, mimi dushe nishazibatilia.
Ale ni sawa mzee. Sawa. Solari unasema sai.
Kuhusu mbongo nilikuwa nasema bo mi hapa kwangu ni mitoro 5 mwezi moya na juu ingie ifo ulipe kwanza garantia ya miezi 3.
Tabie na we. Kele lare ni za mingi.
Wewe angalie mazingira ni ya kutamu.
Acha kwa niangalie.
Angalia.
Acha niangalie kwanza.
Ushaona?
Shaona papa. Ni mwa mzuri. Tena ni mwakabambi.
Yes, unaona.
Sasa mzee, lare ni za mingi papa. Naangalia nyumba, mimi naona mko sima, mko dushe ndani, mimi nafurahi salari pia na wewe. Maokoto iko problemi, eh? Punguza hata 30,000 30,000 nyonda kwa pale.
Uwa mitoro 3.
Ndio niko.
Ah. Bo, tufe hivi. Juu uko moja usumbue. Ufe mitoro 4. Naona angalia kwanza mai, kura.
Tabia.
Naangalia kwanza deja mule ni mwakabambi. Unaanza gabula hata chambre 3 mule.
Sasa mzee na wewe shida ni lari bo.
Utafatu ile 40,000 na wewe uone jinsi ya kufanya.
Juu niko mwirigence basi. Cha tu tuvikue vile gizo nataka.
Nikale basi. Mzee, miezi 3 tu na wewe.
Papa, si ndio zenyewe ulisema na wewe.
Maki wewe uone jinsi vitu ni mafuta, wewe ongezea hata mwezi mmoja kuwe ine.
Bwana, tulipatana trois mwana njoo Mungu aliongoza.
Ah, sawa basi. Ah, bo. Unataka ama mai magharibi ama kesho?
Niko hama sai sai tu. Niko sai.
Sai. Bo. Unaona mlitoka mutu, maki ifo ufagie vya vile. Mema iko pale.
Sawa. Na daranje sai.
Bo, na mimi niko ndani basi.
Mungu akutupe.
Tutaonana basi baadaye.